Watakwambia oh, sasa hivi wanataka mazungumzo. We mazungumzo gani? Ushai kuona wapi Marekani akafanya mazungumzo yakafanikiwa? Wapi? Wapi? Oh, Pentagoni anataka wanafanya mazungumzo baada ya kuharibu. Kwani tangu mwanzo hawakujua kwamba mazungumzo yanahitajika? Tangu mwanzo hawakujua kwamba vita havifai? Tangu mwanzo hawakujua kwamba vita vina madhara makubwa? Oh, unajua wameanza Marekani sasa wanataka mazungumzo, wazungumze na Putin waongee, wamalize vita. Kwani mwanzoni hawakujua kama mazungumzo ni ya muhimu, wanazengo? Nauliza Wakulungwa, mwanzoni Marekani hakujua kama mazungumzo yanahitajika? Ni nani ambaye alivuruga mazungumzo ya mwezi wa 3? Ni nani ambaye alivuruga mazungumzo ya mwezi wa 4? Mwisho wa siku mpaka watu wakauawa, wasuluhishi wakauawa. Aliyezuia mazungumzo ya mwanzo ni Marekani na Uingereza. Bojo huyu Boris Johnson, Boris Johnson aka Bojo, na Bojo manake ni kopo la chooni. Hawa ndo watu ambao walizuia mazungumzo yasifanyike mwanzoni. Wanataka sasa wayazungumze, mwanzo hawakujua. Usimwamini Marekani anapokuambia anataka mazungumzo. Usimwamini mzungu anapokuambia kaeni chini zungumzeni, usimwamini. Wanakuwa na yako, wanakuaga na ya kwao mambo, wanakuaga na ajenda zao za siri, wanakuwa na mambo yao mengi tu. Mazungumzo. Ni wapi uliona Marekani alifanya mazungumzo akafanikiwa? Wapi katika historia? Wapi? Wapi wanazengo Wakulungwa? Wapi uliona Marekani akafanya mazungumzo akafanikiwa, amani ikarudi salama kabisa pasina vikwazo vyovyote, nchi ikapiga hatua? Wapi? Wazungu wale wa Ukraine hawajui matatizo ya Ukraine yanatakiwa yatatuliwe na wa Ukraine wenyewe. Yaani Zelensky asiangalie East, asiangalie West, asimwangalie mdudu gani, asimwangalie Bojo, asimwangalie Sleeping Biden. Yeye mwenyewe kwa akili zake mwenyewe anatakiwa aende mbele, arudi nyuma, akakae chini, aongee na Putin, wakubaliane, wayamalize katika ya kwao. Sasa wewe unataka eti Marekani waje akusimamie? Marekani hajawahi penda mazungumzo. Mazungumzo ya nini wakati anauza silaha? Mazungumzo ya nini? Wakati lengo la vita ni kudhoofisha na kuua uchumi wa baadhi ya mataifa. Lengo la vita ni kudhoofisha na kuua uchumi wa baadhi ya mataifa. Marekani anajua kila kata, hamna vita ambavyo havina faida. Hakuna vita ambavyo havina faida, hakuna. Bojo. Wanazengo, niwaambie wazi kwamba kitabu chako cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika kipo tayari na kilikuwa sokoni, bado kipo sokoni. Kitabu chako cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, bei ya mtoto wa mkulima, bei ni shilingi 30,000 tu. Na kitabu chako cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani, watu wengi hawajui kitabu chako cha Afrika chimbuko la ustaarabu duniani pia kipo sokoni. Bei ya Mwafrika, bei ya binti mwana wa Mwafrika ambayo ni shilingi 25,000 tu. Upige namba 0762 15 50 25. Na kama narudi katika hoja yangu ya msingi ya kwamba ni wapi uliona Marekani akataka mazungumzo akafanikiwa? Hakuna kama mazungumzo yanafanikiwaga ya Marekani. Kwa sababu mazungumzo ya Marekani akifanya atataka wewe ufuate vile anavyotaka yeye, utakubali? Utakubali? Urusi atakubali? Marekani anapoandaa mazungumzo mara nyingi huwa anataka yeye ufuate vile anavyotaka yeye. Urusi atakubali? Hakunaga mazungumzo aliyofanya Marekani akafanikiwa. Ni michongo tu na kuwadaa ulimwengu. Walipanga vita vianze, vita vimeanza. Kipigo kinatembea, wameanza kulalamika, wanalia, wanambwela mbwela. Walikuwa wapi? Walikuwa wapi mwanzoni? Walikuwa wapi mwanzoni? Oh, Marekani wameanza mazungumzo, wameona maji ya shingo, wameona hali ni mbaya, wameona wanambwela mbwela, Wameona wanachabangwa, wanakula kichapo ama kipigo cha mbwa koko, hali na tisha, uchumi na yumba, maandamano Ulaya kote, wameshikiwa chini, wameshikiwa chini hapo, wamekandamizwa chini hapo, wameanza oh, sasa tukae chini, tuyazungumuze. Uyazungumuze na nani? Uyazungumuze na nani? Ni kuadaa ulimwengu. Putin aendelee kuwanyoosha, Putin aendelee kuwanyoosha, japo hakuna anayependa vita. Na Zelensky akishindwa vita anaondolewa madarakani. Zelensky akishindwa vita tu anaondolewa madarakani. Zelensky akishindwa vita tu anafunguliwa kesi mahakamani. Zelensky akishindwa vita tu huenda pia akaja kauawa asipokuwa makini. Maana vita vina tabia ya kuondoka na watu. Vita havimwachagi mtu salama. Asanteni sana wanazengo. Wasalimu wote katika ukuu wa Mwafrika, na ukuu wa Mwafrika basi ukadumu kwetu milele katika Mungu. Asanteni sana. Siku moja aliwahi kusema huyo aliyekuwa kiongozi mkuu wa taifa la Iran, na ni kiongozi mpaka leo, lakini pia aliwahi kutamka Kasim Suleiman, marehemu Kasim Suleiman, huyu mtata na mwelevu na mkombozi wa vita vya jangwani, kiboko ya Marekani Mashariki ya Kati kwa kipindi kirefu sana, tangu mwaka 1979 akiwa kijana mdogo sana mpaka pale umauti ulipomkuta baada ya Marekani kushirikiana na manyang'au kuhitimisha uhai wa Kasim Suleiman hapo Baghdad nchini Iraq miaka kadha michache iliyopita. Na aliwahi kusema kwamba kumwamini Marekani ni swala gumu sana. Yaani ukitaka kusimama na Marekani simama naye vizuri. Yaani simama naye haswa, lakini kumwamini Marekani kwa hatua ambazo Marekani amefika, kwa ukubwa ambao Marekani amefika, kwa jinsi alivyo leo hii. Maana Marekani ya sasa ni tofauti kidogo na ile ya kipindi cha nyuma. Hii ya sasa hivi imekuwa ni Marekani ya kimaslahi zaidi, yaani kitu kidogo sana wao wanajali. Na sasa sema kumwamini Marekani basi utakuwa unajitumbukiza katika mdomo wa mamba. Yaani ni kama vile unajitumbukiza kwenye mdomo wa mamba, alafu ukitegemea kama utatoka salama. Ni ngumu sana kumwamini Marekani. Lakini pia takumbukwa pia vile vile katika historia kiongozi bado tuko hapo hapo Iran, kiongozi si mwingine, kiongozi huyu wa taifa la Iran, Khamenei. Khamenei aliwahi kusema pia kwamba katika kitu ambacho mataifa yanatakiwa achunge sana sana pale Marekani anapokuwa anaongea jambo, Marekani anapokuwa anatamka jambo, unataka uchunge sana sana kumwamini Marekani. Kwa kweli kunahitaji uwe ni mtu ambaye umejitoa ufahamu ama huna akili kabisa, huna hata kidogo, labda uwe na ukichaa zaidi kuliko kuwa na akili. Alisema pia kiongozi huyu wa Irani, taifa la Mashariki ya Kati hapo, taifa kubwa sasa hivi ambalo liko vizuri sana, ambao tumeona kazi yao kubwa sio lazima la kutuma mitambo ile ya kamikaze ambayo zimefanya kazi kubwa sana kamikaze, na kuwapeleka ama kuwaingiza Ukraine gizani. Kamikaze zimeharibu sana Ukraine, zimepiga sana miundombinu ya Ukraine mpaka mataifa zaidi ya 30 ya na yenyewe pia yakatamani kuomba kurequest kwamba na wenyewe pia wawe na kamikaze. Lakini pia Irani wana mitambo mingine ya inaitwa Fateh, hizo ni kubwa zaidi ya kamikaze. Hilo balaa lake hatujalisikia bado, lakini punde si punde tutalisikia hilo balaa lake, maana inasemekana zimeshatumwa nchini Urusi kwa ajili ya kwenda kupambana na mamluki ama manyang'au wa michongo michongo kutoka mataifa ya Ulaya. Na pia vile vile kiongozi wa zamani wa Misri na isi alikuwa ni Abdel Nasser, Jamal Nasser Abdel. Huyu jamaa aliwahi kusema kwamba pia kwamba anashangaa kwamba alikuwa anashangaa rais huyo wa kipindi mwaka 1900 alikuwa ni kwenye 52 na kitu hivi, aliwahi kusema kwamba pale Mashariki ya Kati walikuwa wanakaa watu weusi weusi kabisa, walikuwa wengi sana Mashariki ya Kati, japo watu wengi hamfahamu. Ndio maana kwenye kitabu chetu hiki cha Chimbuko Afrika, Chimbuko la Ustaarabu Duniani, tumezungumzia kurasa za mwisho kabisa ni wakina nani ambao ni Wayahudi wa asili. Wayahudi wa kweli ni wakina nani? Tumezungumzia mwishoni, kwa maana watu wengi hawajui, wanafikiri Wayahudi ni hawa ambao wako sasa hivi pale. Hawa sio Wayahudi, hawa ni mamluki tu, hawa ni watu wa michongo michongo, hawa ni Khazarians na Ashkenazi ambao asili yao ni Ulaya Mashariki. Tumezungumzia kwenye kitabu chetu cha Afrika, chimbuko la ustaarabu duniani, ambacho tunakiuza kwa bei ya mtoto wa mkulima, bei ya Mwafrika ambaye ni shilingi 25,000 tu. Lakini pia tumezungumzia kwenye kitabu chetu pia cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika, mambo kadha wa kadha. Kitabu cha nyakati ngumu kwa viongozi wa Afrika pia tumezungumzia kule kuhusiana ni wakina nani ambao ni Wayahudi wa kweli halisi. Maana ambao wako mashariki hawa ni wa michongo michongo ambao walianzishwa na Marekani mahususi kwa ajili ya kupambana na harakati za Urusi hapo Mashariki ya Kati.
Vita vya Urusi na Ukraine, mwanzoni kabisa, vita vya Urusi na Ukraine ama vita vya Urusi na Marekani, ni wazi kwamba vita hivi vitaondoka na watu.
Sasa ukiangalia wazi kwamba
Ndio.
Hiyo kauli yangu Mwakilembe nahisi tunatembea nayo, vita vitaondoka na watu.
Abdel Nasser alikusema kwamba kumwamini mzungu, mzungu akitoka nje akirudi ndani sio mwingine,
Ni kweli.
Hao kina Bojo, hao kina Boris Johnson aka Bojo, wakina Sleeping Biden hawa ambaye sasa hivi amewekewa vichipu Mwakilembe.
sio yule tulikuwa unaongea naye. Unapokuwa unaongea na mzungu akitoka nje akarudi ndani, jua kwamba huyo ambaye ametoka nje sio tena yule uliokuwa unaongea naye mwanzo, ni mwingine.
Umesikia hiyo Mwakilembe? Boris Johnson amewekewa vichipu mwilini mwake, ana vichuma chuma kila kona mpaka mikononi ana vichuma chuma.
Wanabadilika mno. Sasa hivi wanapiga sema, oh, tumeongea na serikali kuu ya Urusi kwamba vita visitishwe.
Kumbe nilifuatia hiyo taarifa, kumbe ndivyo wamempiga vichuma chuma, umri umeenda.
Oh, tumeongea sasa na Urusi tunataka vita visitishwe.
Amini Biden.
Biden ana vichuma chuma, amewekewa vichuma chuma.
Oh, tumeongea na Zelensky ili akubali waingie katika mazungumzo.
Ana vichuma, maana yeye Biden anaishi kwa remote control.
Huyo ni mzungu, huyo ni mzungu. Huyo ni mzungu. Yaani sikiliza sana, yani kuwa makini unapoongea mambo kama hayo.
Akiwa anaongea kwenye majukwaa, akimaliza anasahau ametokea kushoto ama ametokea kulia, anasahau.
Tumeongea na Urusi vita visitishwe. Serikali ya Marekani imemlazimisha nani?
Sasa wakaona bora wamwekee vichuma chuma kidogo ili awe na nguvu kidogo.
Zelensky. Zelensky ili akae meza moja azungumze na adui yake ambaye ni Putin.
Sasa Mwakilembe,
Hizo kauli ni propaganda za magharibi.
ukiangalia nimesema mwanzo kwamba vita vina utamaduni wa kuondoka na watu.
Na ndivyo jinsi walivyo, na wanaimbaga hivyo hivyo.
Sasa angalia sasa hivi uongozi, uchaguzi unaofanyika Marekani, watu wengi sana wataondoka pale, wengi sana.
Wanakuambia tu wanataka mazungumzo, upande wa pili wanaochochea moto. Upande wa pili ni nani
Yeah.
Na kwa nini wanaondoka?
ambaye ni mfadhili mkubwa wa vita duniani?
Kwa sababu ya approach ambayo Marekani anaitumia dhidi ya Ukraine ni mbovu.
Nimekuwa nikiwauliza wanazengo, lakini ni nani ambaye ni mfadhili mkubwa wa migogoro ya dunia kama sio Marekani na Umoja wa Ulaya?
Wanamwekea vikwazo Urusi, lakini vikwazo hivyo vinaulia wao wenyewe. Maana changamoto Mwakilembe.
Kwa maana ni kwamba na Urusi ni taifa makini sana, taifa makini sana.
Sasa Boris Johnson aka Bojo ameharibu mambo. Bojo huyu wa Uingereza, yeye mwisho wa siku ni kwamba ameharibu mambo na sasa hivi yuko pembeni. Yuko pembeni sasa hivi, anaangalia movie kwa TV, anaangalia vitu kwa TV. Lakini mwanzo alikomaa mwanzo kwamba hamna, hakuna mazungumzo, ingieni vitani. Wamemponza mwenzao. Wameuponza Umoja wa Ulaya. Wameiponza dunia kwa ujumla. Kwa Mwakilembe hali ndivyo jinsi ilivyo. Na huyu Bojo huyu ambaye ni Boris Johnson, yeye ndo alishiriki.